Kwa majina naitwa Agatha Liza, ni meneja masoko wa Halisi Product, lakini pia ni mkurugenzi mwendeshaji wa product inaitwa Toby. Tuna bidhaa ya uji, unga wa uji, unga ambao hauhitaji mama kuingia jikoni kuungua na moto. Unachemsha maji yako au maziwa, unachukua unga unakoroga kutokana na ladha unayoipenda, unaweza kuongeza limao au chumvi au sukari, vyovyote tu, lakini uji unakuwa tayari, huhitaji kupika. Unahitaji kuwahi kazini, chukua unga huu nenda nao ofisini. Ukifika ofisini kwenye mashine pale, chukua maji ya moto, weka kwenye kikombe chako, koroga, unapata uji safi kabisa. Karibuni sana. Tuna soya meal, tuna soya drink. Watu wengi hawajui kiungo hiki ni kiungo kizuri sana kwa kuungia mchuzi, especially kuroast nyama. Mchuzi unakuwa mzito, una harufu nzuri, una ladha nzuri na rangi pia inakuwa nzuri. Virutubishi vilivyomo humu ndani, hii ni soya halisi, soya halisi. Lakini kama upendi kupika pia, basi unaipata kwa njia ya kunywa chai badala ya majani ya chai, kahawa, milo na vitu vingine kama hivyo. Basi kwa wale wasiopenda vitu vya namna hiyo, unakuja unapata hii inaitwa soya drink kutoka Halisi Product. Unaweka kwenye maji yako ya moto au unaweka kwenye maziwa freshi, unakunywa kama kiburudisho. Unaweza ukatumia asubuhi, unaweza ukatumia jioni, yote ni sahihi. Karibuni sana. Tupo hapa karibu na banda la BOT, opposite kabisa na banda la Sabasaba linalojulikana kama Sabasaba Hall. Au ukiingia moja kwa moja kwenye keep left kubwa yenye mabendera mengi, basi mkono wako wa kushoto utatukuta Toby Products. Sasa kama Toby tumewaletea peanut butter, peanut butter ambayo ni nzuri sana. Kitu cha kwanza na tunachojivunia kwenye bidhaa yetu hii, tunapima aflatoxin, kitu kinaitwa sumu kuvu, kumlinda mlaji kutokana na madhara yanayoletwa na sumu kuvu. Kwa hiyo bidhaa yetu ni salama, ni sahihi, ni nzuri sana. First of all, tunajivunia kwamba utakaponunua bidhaa hii ni thamani ya pesa yako. Utatumia bidhaa mwanzo mpaka mwisho, haigandi kabisa wala haitengi mafuta. Ni bidhaa ambayo tunaisimamia kwa umahiri kabisa kuhakikisha kwamba ni salama na ni kiwango cha juu kabisa.
Jina langu naitwa Neema Mpanda. Kampuni yangu inaitwa Mpanda Batiki. Nimekuja Sabasaba kwa ajili ya kuja kuonyesha kazi zangu za mikono. Ni mtengenezaji wa batiki na tie and dye na kufuma na mikono. Kwa hiyo hapa Sabasaba nimewaletea mashati yaliyofumwa na mikono, magauni yaliyofumwa na mikono, lakini pia zote ni batiki tu. Sina kitu kingine, nina batiki, material, batiki, gauni na mashati kwa mitindo mbalimbali. Ubora wake unakuwa tofauti kwanza utengenezaji wa hizo batiki. Ukiangalia batiki ambazo nimeleta, natembea Sabasaba nzima, ukikuta batiki kama ya kwangu uliona kwangu, huyo nimemtengenezea mimi. Kwa hiyo ndicho ambacho kitu tofauti. Batiki zangu ziko tofauti kabisa na mabanda mengine yote utakaozunguka. Hata aina ya ufumaji wa mkono, kazi ya mikono iliyofumwa mashati pia yako tofauti. Ukimkuta mwingine Sabasaba humu ndani anaonyesha, ina maana amechukua kwangu. Mawasiliano yangu napatikana kwenye line ya simu 0759268313.
Ana Manyilika, ni mkurugenzi wa Ane Design. Tunatokea maeneo ya Kinondoni B, ndiko tunakofanyia shughuli zetu hizi unavyoziona. Tunazalisha batiki, tunazalisha vitu mbalimbali ambavyo vinatokana na material ambazo zinatokana na Tanzania. Tunatengeneza mavazi, tunatengeneza mikoba, tunatengeneza vitu mbalimbali kama mapambo ya ndani, na kijumla hata ofisini tunatengeneza zile nakshi za ofisini. Na tuko hapa katika maonyesho ili kujitangaza, kwa sababu haya maonyesho ni ya kimataifa. Kwa hiyo tunatafuta soko la ndani na soko la nje. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuonyesha bidhaa zetu ili tuweze kutambulika.
Unapoingia kwenye soko kama hili la Sabasaba ni utambulisho wa product mpya. Kwa hiyo unapoliweka bidhaa mpya, unapoiweka katika soko kama hii, unapata ushindani, na ushindani huo ndio utakuonyesha bidhaa zako ziko kiwango gani, ziko na ubora gani, na wateja wameitikia vipi kupokea hiyo product hiyo mpya. Kwa hiyo tuko hapa kwa dhumuni hiyo, kutambulisha product zetu mpya na kutafuta masoko ya ndani na nchi za nje.